Karibu kwa maombi baba, na Mungu akubariki. Amen. Na dada Debora,
Bwana Yesu Kristo,
haleluya.
tukisimama hapa mbele zako,
Mbele zako Bwana, ona ndugu zetu ambao wakuingia leo, tunawakabidhi mikononi mwako.
tukikaa kimya mbele zako, wewe ni Jehova Shalom, Jehova Jireh.
Mtakatifu watembelee orikon
Ndugu Musa alikupanga jina ambalo jina stahili kutukuza kwa wakati wote. Nami nikisimama mdogo katika wadogo, hey! Wenye kupewa heshima duniani, lakini mimi ni mdogo.
Tele pai
Ninashukuru kwa muda huu nimesimamishwa kuombea mahitaji ya watu wasiojiweza.
urestele pai urendele pai.
Hey! Wamekuwa vitandani huko, wamekuwa wamelazwa, hawajiweze.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, hey! Walamushe.
Hallelujah. Hallelujah.
Tukikumbuka ya kwamba Lazaro alilala kaburini muda wa siku 3, ulikuja wakakuonesha Lazaro yuko wapi. Dada yako akasema, Bwana amekuwa siku 3 kaburini, hauna kazi ya kufanya juu yake, ukawaambia amini tu. Oh, haleluya! Jina lako libarikiwe. Kwa imani hii, kwa mahitaji umeleta mbele zako katika jioni ya leo, kwa imani ya kanisa nzima, kwa jinsi kanisa nzima nasimama mbele zako, ikiwalilia kama kifo cha Dorcas, mtumishi wa Mungu. Oh, Bwana Petro akamwombea Dorcas akasema akawa mzima. Tunaamini ya kwamba haya maombi yatatenda kazi kwa wale wote ambao wamekuwa wamejiweza katika hali ya mautiuti. Na tukibadili maombi yetu, huu ni wakati ulipokuwa hapo jangwani, ulikuwa na watumishi wako watu 5,000 waliposikia habari zako wakaja wakatulia pale. Bwana Yesu Kristo, kumekuwa mjumbe ambao umetuma kutoka hapo nchi za mbali kuleta ujumbe. Najua kwamba kuna fungu ambao umemfungia kuja kueleza watu wako wapate kupona roho na mwili. Basi Yesu Kristo, tunamuweka vitangani mwako yule roho ambaye alitumika na Petro, yule roho ambaye alitumika na Paulo, yule roho alitumika na mitume, anza kutenda kazi, anza kutenda kazi, anza kuchemsha zile karama ndani yake, watu wasimuone, waone upako wa Roho Mtakatifu ndio unaifunika juu yake. Ni katika jina tumeomba hivyo, amena.
Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla ya kukaribisha mhubiri wetu, kwa kweli bado Mungu uko pamoja nasi. Ndugu, wakati mtumishi wa Mungu alikuwa ameomba, samani jina lako silijue, ndugu yangu ambaye wakati jina lake nani? Ndugu, leo ni mara yangu ya kwanza nikuone tangu nimezaliwa. Ushaniona? Leo ni mara yangu ya kwanza nikuone, lakini acha nikwambie, Mungu ameniambia kwamba huu ni wakati wa Bwana kwa ajili ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tena Mungu ameniambia Mungu atakutumia kwa nguvu kama vile Mungu alivyotumia Daudi. Tena Bwana ameniambia kwamba vipaji, karama zilizo ndani yako Mungu anaenda kuviamsha. Bwana ameniambia nikwambie kwamba kila unapoingia kwenye kanisa hili unaenda kaa huko. Hivyo ndivyo Bwana ameniambia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameniambia hapo sio fasi yako, fasi yako ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Basi kwa furaha na makofi na vigelegele, mtu karibu baba Diakona Marco, karibu baba. Karibu sana Diakona Marco, karibu baba, na Mungu akubariki. Huyu ni Diakona mtumishi wa Mungu anaitwa kwa jina la Marco. Ndugu Marco, utamsaidia mhubiri Biblia na wengine tukimshangilia kwa makofi na vigelegele. Utamsaidia Biblia baba, na Mungu atubariki. Amen. Vigelegele, vigelegele.
Bwana asifiwe.
Kwa mbali na wengine kabisa, ndio kawaida. Okay. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu na kumwabudu. Maabudu ina kama aina tatu nne ambao watu wanatumia bila kujua. Tumekwisha kutoa, tumekwisha kuomba, tumekwisha kuimba, tunabaki maabudu ya mwisho ni neno la Mungu.
Amen.
Na ikiwa umetoka nyumbani kwamba naenda kumwabudu, naenda kusikiliza Mungu, hauwezi ukaenda nyumbani bila kufanya nini? Bila kusikiza neno la Mungu. Maana utakuwa umekosa aina moja ya maabudu. Bwana asifiwe. Acha kwanza nimshukuru kiongozi ambaye amepata wito wangu kufika hapa na viongozi wengine ambao wanashirikiana naye wakanikaribisha ili tuweze kuchangia kidogo ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Si kwa ajili yenu tu wala kwangu tu, kwa ajili yetu.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo maneno ya Mungu.
Amen.
Basi alipopata mwito akanitumia, akapata ujumbe wangu na akajibia kabisa kwa furaha. Ndio kazi ya Mungu hiyo.
Amen.
Haina jaji, haina sijui watu wengine wakaa karibu majuriste.
Amen. Amen.
Juriste wetu ni Roho Mtakatifu. Ndio kwa maana nimepata fursa na kusikia furaha nikiingia mahali hapa kuchangia.
Amen. Amen.
Sasa kila mmoja akae na Biblia yake.
Amen.
Si kwamba tukianza kusoma neno watu wengine ile Biblia yangu nimeacha kwenye mfuko, hapana. Tunafika wakati wa kusoma Biblia, sio wakati tena wa kuimba, lakini tutaimba tu, hakuna shida.
Amen.
Bila kukawia,
Hallelujah.
tufungue Biblia zetu kitabu cha Warumi,
Hallelujah.
barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo atasoma mengi hapo.
Amen. Tutasoma barua ya Paulo mtume kwa Warumi sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili, inasema hivi: kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Hivyo tunarudia mstari wa pili, nasema hivi: hivyo amusie mwenyewe mamlaka kuu, shindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Amen.
Amen. Hivyo mmemsikiliza mama vizuri?
Amen.
Nirudie.
Amen.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Amen. Amen.
Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Amen. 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 Hallelujah.
Bwana tuhurumie. Bwana tuhurumie.
Amen. Hallelujah. Asante Roho Mtakatifu.
Kichwa chetu cha leo tutazungumza kuhusu kutii viongozi,
Asante Roho wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu.
na katika kichwa chake kidogo tutaona faida ya kutii na hasara ya kutokutii viongozi.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Labda tunaweza kuwa na tukutuku kujua hili neno kutii ni nini.
Amen.
Kutii ni kuheshimu, kunyenyekea, kujishusha chini ya Mungu na viongozi aliowaweka.
Amen. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitafuta kujua viongozi alioweka Mungu, soma Efeso 4:11-12.
Amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Efeso 4:11-12.
Tunaenda kusoma barua ya Paulo mtume kwa Efeso sura ya 4 mstari wake wa 12 inasema hivi. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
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 Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile 11 12.
Asante Yesu.
Mtu mtiifu anatenda sawa sawa na jinsi alivyoamriwa bila manung'uniko, hata kama aliyemwamuru hayupo tena duniani.
Amen.
Baba ameacha agizo akiwa hai, anakuambia mtoto wangu, usilogwe kamwe kufanya hivi, hata tayari amekufa. Kama wewe ni mtiifu, baba nikitazama.
Hallelujah. Amen.
Agizo lililotoka huko kitabu cha Mwanzo, wamemwambia kwamba watoto wa Seti wasioane kamwe na watoto wa nani? Wa Kaini. Maana walijua watoto wa Kaini si watakatifu.
Amen.
Na wakati walipoanza ndiyo ikaja hukumu hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6, asema Bwana hatashindana na wanadamu, lazima niwaangamize.
Amen.
Hivi ndivyo ilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kutii viongozi.
Amen.
Mungu anasema, wanadamu wanasema mengine, lakini ukitafuta kwenda vizuri, tembea na sauti ya Mungu.
Amen. Amen.
Na ukitembea na sauti ya Mungu utatembea ndani ya kwa sababu sauti ya Mungu inashuka inaingia ndani ya familia.
Amen.
Acha niongee hivi. Strong family ina build strong community.
Amen.
Strong community ina build strong church. Strong church ina build strong country.
Hallelujah. Woo! Amen, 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 amen. Asante Roho Mtakatifu.
Sababu ya nini? Sababu ya utii.
Woo, hallelujah.
Ndoa nyingi zimevunjika sababu hakuna utii.
Hallelujah.
Nchi vita kila siku inaingia kwa sababu hakuna utii. Hakuna kutii tena sauti ya Mungu.
Bwana tusifiwe.
Hakuna tena kutii. Mnajua kwa nini Mungu amenisukuma nisome ile verse ya kitabu cha wokovu. Akili zinamtumikia Mungu na roho inamtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba chochote mtakachofunga duniani na mbinguni kimefungwa.
Mbinguni kita. Amen.
Kwa hiyo hata ndani ya familia zetu akili na roho zinatumika.
Amen.
Na utii ukianzia kwenye familia, kanisa itakuwa na utii, community itakuwa na utii, nchi itakuwa na utii.
Amen. Woo! Amen. Asante Yesu.
Siko sawa?
Asante Yesu.
Tunazungumza neno la Mungu, hatufanyi mambo ya siasa.
Amen. Amen.
Mtu anayeogopa anatenda akiwa na manunguniko tu, maneno maneno, kwa moyo wenye kuungua sana tena sana.
Amen. Amen.
Na mara nyingine anayempa agizo akitoka tu anamfiolea, huyu naye ameusi, huyu baba huyu, huyu mama huyu. Hata ikiwa kazi ya Mungu haiwezi kaenda.
Amen. Hallelujah. Amen.
Maana nidhamu. Kuna watu wengine unawakuta wanasema huyu ana nidhamu nzuri.
Amen.
Imeanzia kwenye familia,
Amen. Hallelujah.
akaenda kwenye kanisa, akaenda kwenye community, jamii, na akaenda kwenye nchi, akaonekana ulimwengu mzima.
Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Ndio kwa maana hata viongozi wengine wanapotawala watu wananungunika, sababu utii hakuna. Hawezi katii sauti ya Mungu, hawezi katii sauti ya viongozi. Bwana asifiwe sana. Na mwisho wa nchi ile ni kuangamia.
Amen. Asante Yesu. Asante Baba.
Tujifikirie hivi, je, askari anapopewa oda na mkuu wake wa kazi, unafikiri anaitenda vizuri vizuri? Anakuwa na manunguniko sawa? Sababu ana kile kitu ambacho wanasema woga. Na watoto wanafiki, na wamama wanafiki, na wababa wanafiki wanakuwa hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Lazima unapo kamata utii na uoga na uweka pamoja, hiyo vitu haviendani. Lakini ukiseparate, ukiweka karibu kabisa, ukiweka mbali, ina maana unasema utii chukua nafasi. Na utii ukichukua nafasi ndani ya maisha yako, hata utukufu wa Mungu naye.
Amen. Yo.
Sawa? Sawa ndugu? Hivyo ndivyo tumesema kwamba tutaangalia faida ya kutii viongozi na hasara ya kutokutii viongozi. Tuone kwanza faida ya kutii viongozi.
Amen.
Viongozi walioamriwa na Mungu.
Amen.
Hata wewe ukuzaa umeamriwa na Mungu kuongoza nyumba yako, maana hiyo ndiyo fungu lako.
Amen. Woo, hallelujah.
Ukiongoza kundi umeamriwa na Mungu.
Amen.
Wale wote waliosimamishwa kwamba ni viongozi wa kanisa hili, msipowaheshimu, tusipowaheshimu, ina maana tutakuwa tumeenda tofauti na mapenzi ya Mungu.
Amen.
Sawa? Tusome faida ya kutii. Tufungue Biblia zetu.
Hallelujah.
Tusome Rumi 13 hapo hapo mstari wa kwanza B. Mama utaona pale Rumi 13 mstari wa kwanza B. Mwingine asome Efeso 6:1-3. Ndio kwa maana tumesema watu wote wafungue Biblia. Efeso 6:1-3
Tunaenda kusoma barua ya Paulo mtume kwa Warumi sura 13 mstari wake wa kwanza.
B.
Inasema hivi: kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindana nao watajipatia hukumu. Amen.
Efeso ameshapata
Efeso sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka 3 unasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
wa kwanza mpaka 3.
Heshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Amen. Kutoka umepata mtumishi aliyekuwa anafungua Biblia Kutoka 20:12.
Tutasoma kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wake wa 12 inasema hivi. Kutoka 20:12 inasema hivi. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo kama ilivyoandikwa. Inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Bwana asifiwe. Tumesikia maana ya hasa faida ya kutii ni kuheshimu amri iliyowekwa na Mungu.
Amen.
Sawa?
Amen.
Ndio kwa maana nilipenda nitoke Warumi, niingie Waefeso, niingie Kutoka.
Amen.
Amri iliyowekwa na Mungu ndio faida.
Amen. Amen.
Ukiheshimu amri tayari umetii.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na usipoheshimu amri maana hakutii.
Amen.
Faida ya kutii ni kuheshimu amri iliyowekwa na Mungu. Bwana asifiwe. Ya pili ni kujenga moyo wa furaha katika huduma ya Bwana. Waebrania 13:17.
Amen. Haleluya. Tunaenda kusoma barua ya Paulo mtume kwa Waebrania 13:17 inasema hivi. Barua ya Paulo mtume kwa Waebrania 13:17 inasema hivi, tutasoma kama ilivyoandikwa. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa sehemu hii ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi. Amen.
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 Tumesinzia?
Hapana.
Tuko macho? Tumesikia andiko limesema nini?
Amen.
Kujenga moyo wa furaha katika huduma ya Bwana.
Amen.
Acha niongee hili neno.
Amen.
Viongozi wanakesha kwa ajili za roho zetu.
Amen.
Viongozi wanakesha kwa ajili ya roho, aidha ya roho ya nini, ya waamini.
Amen.
Sawa? Kama haukuheshimu viongozi, haukutii viongozi, hautamjengea kiongozi moyo wenye furaha.
Amen.
Hautawajengea viongozi mioyo yenye furaha. Tuwe wazi hapa.
Amen.
Kuna kipindi kiongozi atasikia na tatizo, viongozi wenu wanasikia kwamba kuna tatizo ambalo limetokea, lazima tuliombee. Mtu anapiga magoti, kipindi anaanza kutaja, oh Baba, kwa jina la Yesu Kristo, mawazo namjia. Mmesikia nilichokisema? Hakuna aliyesikia, sawa? Kuna roho nyingine ambayo imekuja kunizungumzia ndani, ule mtoto ule.
Wapi tu baba unisamehe, mawazo ilikuwa ishaenda mbali. Unaona? Haujamjengea kiongozi wako, haujamjengea viongozi wenu moyo wenye furaha katika huduma, na huduma kama haina furaha unapoifanya huduma inakufa.
Amen.
Bwana tuhurumie. Huduma inakufa kama hakuna furaha ndani ya huduma. Lazima wakati unaalikwa kama kiongozi wa kwaya, kama kiongozi, ukisimama hapa mbele ya watu, unaona watu wote ambao wanaokuzunguka kwamba mnashirikiana katika njia halali, na hiyo njia ni ya kwenda mbinguni, sio kutenda kazi kwa furaha. Maana ukiwa na moyo wenye furaha utakuwa utii ndani, na ule utii ndani utasababisha hata kiongozi wako ujue amelala namna gani, ameamka namna gani, viongozi wenyu wanaendeleaje, familia zao ziko namna gani. Kama kuna shida utakuwa na nafasi ya kupiga magoti kwa kuombea viongozi wenu. Esther alipoenda kwa Asuero, na wakati ulikuwa bado haujaamuriwa kuingia kwa Asuero, alikuja kwa Mordekai akamwambia, sasa ikiwa ni hivyo nitafanyaje na sijaamuriwa? Akasema, mniombee, ninaenda kuomba kibali. Najua muda wangu haujafika, lakini naenda kuomba kibali. Najua maombi yenu yana nguvu, sababu kulikuwa connection ya furaha. Bwana asifiwe. Na ndio kwa maana wameshinda.
Amen.
Tukipenda tushinde tunapofanya kundi za kuabudu, tukipenda tushinde tunapofanya kundi za Mungu, tunapofanya kundi za kukutana na jamii ili tulete utukufu wa Mungu, lazima kuwe utii ndani yetu. Sawa.
Amen.
Kila mamlaka iliamuliwa na Mungu. Hakuna mamlaka iliyopo ambayo haikutoka kwa Mungu. Watu wangapi wako kijijini sasa hivi? Kwa nini wasionekane hapo? Kwa nini wasiwe viongozi? Kwa nini wasiitwe wainjilisti? Kwa nini wasiitwe wa viongozi wa kwaya? Kwa nini wasiitwe wa mama kiongozi au wa baba kiongozi? Nafasi hiyo haijakuwa kwao. Uliyebahatika lazima utumike kwa moyo wenye furaha, na moyo wenye furaha ndio utakaosababisha wewe kufanya kazi ya Mungu vizuri. Lakini ule moyo wenye furaha unajengwa na kundi ambalo unalokutanana nao. Bwana asifiwe. Tunaenda kuamsha moyo wa mapendo katika kundi.
Amen.
Tukiwa na furaha kutakuwa mapendo.
Amen.
Kama hakuna furaha hakuna mapendo. Maana mapendo yanakuwepo na furaha, panapokuwa upendo na furaha iko katikati.
Amen.
Barua ya Yohana huko inasema kwamba watoto wadogo pendaneni. Kama mkupendana, ina maana hamwezi kufanya huduma, hamwezi kuwa na moyo wa furaha. Tunaelewana vile wandugu? Kujijengea moyo wa furaha lazima kuwe mapendo ndani yetu.
Amen.
Na tunapokutanana na tunapofanya huduma ya Mungu lazima tuandae mapendo kwamba hapa ndipo sasa tunaenda kuweka mapendo.
Hallelujah.
Bila hivyo huduma haiwezi kamwe.
Amen. Amen.
Jamani, si mna experience za maisha katika vikundi vya watu wanaokutanana.
Amen.
Kama hakuna mapendo, tujijengee moyo wenye furaha.
Amen.
Kikundi hicho hakiwezi.
Amen.
Tuna hasara ambayo tumekuja huku, na hasara hii iko inaendelea kuaffect hata familia zetu.
Amen.
Wakati hatuna nafasi ya kujisikia wazi, tunaongea, tunaimba. Ona jinsi watoto walivyocheza hapa, ona vijana jinsi walivyoinuka, kila mmoja alikuwa anajihisi kwamba ndio wakati wangu huu. Anasikia toka lugha yake, hata kiwa sehemu fulani wametafsiri, lakini amepata ile nafasi kwa sababu amekutanika na wengine.
Amen.
Hapo ndio anaopata mafunzo ambayo itamkuza kiimani.
Amen.
Ulikuwa unaanza rudia nyuma, ulikuwa unaanza rudia nyuma kidogo, unapata mwito wa kuendelea.
Amen.
Bwana asifiwe. Sababu umekutanana na watu wengine. La mwisho katika faida ya kutii ni kuokoa na kuponya nchi. Tusome Mambo ya Nyakati sura ya 7 na mstari wa 14 hadi 15.
Amen. Tutasoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 10
Nyakati wa pili.
na Mambo ya Nyakati ya Pili, tutasoma ile sura yake ya 14 mstari wa samani
Mambo ya Nyakati wa Pili,
Bwana asifiwe.
Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 15.
Samahani. Okay, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14 15 inasema hivi.
Na mstari wa 14 15.
Tasoma katika jina la Yesu Kristo kama ilivyoandikwa, inasema hivi: Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu ambao mahali hapa. Amen.
Amen. Kuponya nchi.
Amen, amen.
Baadhi ya utiifu ukitii, hapo ndio Mungu ataokoa na kuponya nchi zetu.
Amen, amen.
Nchi zetu zimeenda vibaya sababu sisi ndio nchi.
Amen. Amen.
Nchi si ile taswira.
Amen.
Nchi ni sisi. Kama tunaenda vibaya, kama hatusimami vizuri kwa kutii neno la Mungu vizuri, kwa kutii viongozi, kwa sababu Mungu anaongea na viongozi, nchi itakuwa namna gani? Haitaponyeka. Lakini tukitii, faida yake nchi zetu zitaponywa. Na kuna siku utasikia vita vita huko vimeisha, watu wameponyeka mioyo, wana mwelekeo fulani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen. Amen. Haleluya. Tuone hasara ya kutokutii viongozi. Mama kiongozi, soma Samueli wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza mpaka 7 vile.
Tunasoma Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 7 inasema hivi: Ikiwa siku zile Wafilistini walikusanyika ili kupigana na Israeli, nao Waisraeli wakatoka juu ya Wafilistini kwenda vitani, wakatua karibu ya Ebenezeri, nao Wafilistini wakatua huko Afeki.
Na mstari wa kwanza. Yes.
Nao Wafilistini wakajipanga juu ya Israeli, na walipopiga Israeli wakapigwa mbele ya Wafilistini, wakaua watu wa jeshi lao lililokuwa uwandani, wapate watu 4,000. Na hata watu walipofika kambini, wazee wa Israeli wakasema, mbona Bwana ametupiga leo mbele ya Wafilistini? Twende tukailete sanduku la agano la Bwana toka Shilo hata huku nje kati yetu na kutoka katika mikono ya adui zetu. Basi wakatuma watu kwenda Shilo, nao wakalileta toka huku sanduku la agano la Bwana wa majeshi akae juu ya makerubi. Na Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuweko huku pamoja na sanduku la agano la Mungu. Na sanduku la agano la Bwana lilipoingia kambini, Israeli wote wakapiga kelele kwa sauti kuu, hata nchi ikavuma. Na Wafilistini waliposikia mashindo wa zile kelele, walisema, maana yake nini shindo wa kelele hizi kubwa katika kambi ya Waebrania? Wakatambua ya kuwa sanduku ya Bwana imefika kambini. Wafilistini wakaogopa, maana walisema, Mungu ameingia kambini. Wakasema, ole wetu, kwani halijawa jambo kama hili tangu hapo. Amen.
Amen. Amen. Hasara ya kutotii viongozi ni kukosa nguvu.
Amen.
Bwana asifiwe. Hasara ya kutokutii viongozi ni kukosa nguvu. Wana wa Israeli walijivunia kwa kipindi kimoja, Sanduku lile, kwa sababu Biblia inasema kwamba katika lile sanduku la agano humo ndimo mlikuwa nguvu za Mungu.
Amen.
Sasa kama vile mama alivyosema, walikuwa vitani wakafa wengi, wakaanza kumlaumu Mungu, wakasema umetuachaje nini? Wakimbia kwa, sijui kwa kiongozi, wanamuuliza. Wakaanza wakasema kwamba Finehasi na Hofni hao walikuwa wana wa kuhani. Sasa wakamwambia kwamba tunahitaji sanduku ili twende vitani, kwa sababu tunapopeleka Mungu vitani tutapambana na wadui zetu.
Amen.
Amen, amen.
Sasa walipochukua sanduku wakaenda, Wafilisti waliposikia kwamba sanduku limeingia wakaanza kuogopa, wanasema tunakuja hivi, tunakuja kuisha sisi wote kabisa, tunamalizika huko, kwa sababu walijua historia za ile sanduku. Kama wangeenda vitani, wanalipeleka mbele, lazima washinde, hata iwe nini, hata muweke sijui vitu gani. Kama ni nuclear za sasa hivi zingekuwepo, hata wasiweke, lazima watashinda. Waliposikia wakasema Mungu ameingia kambini, wakaanza kuogopa ogopa, wakaanza kuogopa ogopa.
Hallelujah. Amen.
Mafilisti wanajua kwamba kanisa hili limeandaliwa, wanawazunguka hapa, na wao wanaendelea kuogopa nyinyi. Bwana sifiwe. Wanaendelea kuogopa, wanajua kwamba mnakusanyika, mnaomba Mungu, lazima wafunguliwa, watafunguliwa hapa wanaofungwa, na wanaendelea kuogopa, lakini hawajui jinsi mlivyo, kama kweli mnatii sauti ya Mungu.
Amen.
Sikiliza hapo vizuri.
Amen.
Wakasogea polepole, wakasogea polepole, akasema acha tujaribu.
Amen. Hallelujah.
Walipopigana nao mpaka sanduku la agano likachukuliwa.
Amen. Hallelujah.
Kwenye mstari wa 21 inasema akamuita mtoto Ikabod akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli.
Amen.
Kumbe hapa jamaa walijivunia sanduku la agano na Mungu tayari hayupo tena, ameshaenda. Makundi inapokosa utii, Mungu anawaondoka, anajificha, anawapa kisogo.
Amen. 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 Hallelujah.
Bwana tuhurumie.
Amen. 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 Hallelujah.
Bwana tuhurumie.
Amen.
Bwana tuhurumie. Wasiwaogope na Mungu amewaondoka, lakini wawaogope Mungu bado yupo.
Amen. Amen.
Maana wakija kuwapiganisha lazima mtashinda vita, kwa sababu utii wa sauti ya Mungu upo.
Amen. Amen.
Sanduku la agano limepelekwa.
Amen.
Makanisa mengi hapa, sijui Marekani, Kongo na kwingine, yamesimama makanisa tu, lakini Mungu tayari ameshaondoka.
Amen.
Wanajivunia jina, lakini Mungu tayari ameshaondoka, sababu hawakutii sauti ya Mungu. Bwana tuhurumie sana. Tumemaliza. Sasa ndugu, tumeona hasara na hasara ambayo tumekuta katika kutokutii viongozi, na tukaona faida. Yawezekana siku moja labda hata mzazi wako ulimkosea, hata ndugu yako, hata sijui mtu ambaye ulikuwa unashirikiana naye katika huduma hii, aidha huduma ambayo iko nje. Lazima ujirudie ili usije ukaikabodi, ili Mungu aendelee na wewe. Na Bwana atuhurumie.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kanisa nzima tusimame. Acha tena tumwache mchungaji karibu kutuombea baba, tuombee kanisa. Mungu atusaidie, Mungu atupatie roho ya kutii, Mungu atupatie roho ya kutii wazazi wetu, roho ya kutii viongozi, roho ya kutii waume wetu, roho ya kutii mamlaka. Karibu kwa kutuombea na Mungu akubariki. Amen.
Ndiyo, tunashukuru Mungu maana uko Mungu wa kweli, haujawahi kubadilika kamwe. Umetuita jinsi tulivyo, maana walio wengi wako nje ya kundi hili leo, wengine wanatembea na dunia, wakahangaika na mambo ya dunia, hawajui kwamba wengine wamekusanyika kwa ajili ya jioni ya leo. Ee Yesu Kristo, utuhurumie kwanza, kwa sababu yawezekana tunatembea vibaya mbele zako.
Amen. Hallelujah.
Yawezekana tumekwisha kwenda mbali, hatujutii tena sheria yako, hatuoni jinsi ulivyotuita. Tunaomba Mungu uwe pamoja nasi, na neno hili ambalo limetoka kwako Mungu liendelee kuwa na mizizi ndani ya maisha yetu, ili utakaporudi kesho uweze kutupeleka mbinguni. Ndiyo fungu letu.
Kupitia jina la Yesu Kristo tukiamini hivyo. Amen.
Kelekele kwa Yesu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tuseme nini kwa mhubiri wetu? Tuseme nini? Baba Mungu akubariki. Benye balifika hapa siku ya tano balisikia neno. Benye bali ile siku ilipitaka balisikia neno. Benye balifika samedi asubuhi balisikia neno. Benye balifika tena dimanche balisikia neno. Tena hilo hilo neno mhubiri tena kulikazia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni vithibitisho vya kututhibitishia kwamba kweli Mungu yuko pamoja.